Mapigano mapya yameutikisa mji mkuu wa Sudan, Khartoum, ambapo mashambulizi ya angani kwa kutumia drone na ndege vita yamefanyika kuanzia Alhamisi. Jeshi la Sudan limeanzisha operesheni ya kijeshi likilenga kuondoa wanamgambo wa RSF, yani Rapid Support Forces, wanaoshikilia baadhi ya maeneo ya mji huo. Mashambulizi hayo yamesababisha vifo vya raia wanne na kujeruhi wengine 14 katika wilaya ya Omdurman. Mgogoro huu ulianza Aprili 2023 kutokana na mvutano wa muda mrefu kati ya Jenerali Abdel-Fattah Burhan, kiongozi wa jeshi la Sudan, na Mohammed Hamdan Dagalo, mkuu wa wanamgambo wa RSF. Mgogoro huu umesababisha vita vikali katika mji mkuu na maeneo mengine, hasa Darfur. Pamoja na juhudi za upatanishi zinazoongozwa na Saudi Arabia na Marekani, amani bado ni changamoto. Balozi wa Marekani katika Umoja wa Mataifa Linda Thomas Greenfield amesema zaidi ya watu milioni 25 wanakabiliwa na njaa huku watu milioni 11 wakilazimika kuyakimbia makazi yao. Mgogoro wa Sudan umetajwa kuwa mojawapo ya migogoro mikubwa zaidi duniani na kumekuwa na shinikizo kwa pande husika kukubaliana kusitisha mapigano ili kuwezesha msaada wa kiutu kufika kwa waathirika. Licha ya juhudi za kimataifa za kutafuta suluhisho la amani, mapigano yanaendelea na hali ya maisha inazidi kuwa mbaya. Jeshi la Sudan linaendelea na operesheni zake huku likisisitiza kuwa suluhisho la kijeshi ni la mwisho, likiwatakia wananchi suluhisho la amani ambalo halitaleta mateso zaidi. Hii ni Daily News Digital, mimi ni Jessica John.